Enkisisa Papa.
Enkai ang' oishorieki, Enkai orporori, Enkai e Danieli nasipa naishiu, kinare enkisisa.
Osiligi lai. Oh. Oyo ilepu engolon nedoyio, ebik enyorrata ino Enkai makilani negol, iyie kinare enkisisa Papa.
Enkai ang' oishorieki, Enkai orporori, Enkai e Danieli nasipa naishiu, kinare enkisisa.
Enkai ang supat. Iyie Yesu. Oi meeta entoki nikiruyie, airayie makilani Enkai makilani supat, kinare enkisisa.
Haya, asante sana. Ni wimbo safi sana. Kajiado hoye! Deputy President hoye! Wamama hoye! Vijana hoye! Na viongozi wetu hoye! Asante sana. Mimi boda boda wako, hata boda boda wako, hebu nione boda boda hoye! Sana. Ndio hiyo kabisa, tunakubaliana na hiyo.
Yetu ni sikio na jicho.
Asante sana.
Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora.
Mheshimiwa Deputy President ambaye anatuongoza kwa hii hafla ya kusaidia ndugu na dada zetu wa Kajiado, nitaomba utanipatia dakika zangu 5 hivi. Nataka niongee na marafiki wangu na dada zangu na ndugu zangu kwa njia ya kiroho. Si namna hiyo? Mambo mengi ya maendeleo viongozi wametaja. Projects nyingi Mheshimiwa Deputy President atataja. Kwa hivyo mimi nataka tu niongee kwa Wakenya wenzangu, na naomba mnisikize vizuri, kwa sababu hapa kwa mzee wetu marehemu Mopel, mimi si mgeni hapa. Mimi nilikuwa nikija hapa, hata akaweka jina langu kwa muti hapa, nadhani ni huu, tukikula nyama. Hata siku moja nikalala hapa kwa hema, hapa hapa hapa. Kwa hivyo hii hapa kwa kiwanja hii, mzee wa hapa alikuwa rafiki wangu sana, alafu Mwenyezi Mungu akamchukua, lakini nilikuwa nakuja hapa mara kwa mara tukikaa na yeye. Sasa nataka niseme mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, tukizungumza kuhusu amani, nataka wenzetu ambao wako hapa munisikize vizuri. Fujo ilipotokea hapo awali baada ya kura za 2007, kulikuwa na furugu na fujo katika taifa letu na watu wakaumia mali. Kwa muda wa siku 42 Mheshimiwa William Ruto, Musalia Mudavadi na wenzetu wengine, Marehemu Mkapa wa Tanzania, Mke wa Nelson Mandela, Graca Machel, tukihubiri amani ndio damu isimwagike tena katika taifa letu, wakati watu 1400 walikuwa wamefariki kwa sababu ya siasa duni. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi na warai wa Kenya wote pahali popote walipo, kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa Kajiado, lakini najua Wakenya katika sehemu zingine wanasikiza. Tafadhali kama Wakenya tusilete furugu na kuharibu amani. To reconstruct a country, kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Hiyo ndio point yangu ya kwanza. Tuifikirie vijana wetu. Sisi tuko na rika ambayo iko juu. Mimi nilikuwa naambiwa sijui rika yangu ni ile inaitwa sijui soko something. Iko hapo juu. Sasa nataka tu niwaambie, take this message seriously. Jambo la pili, nataka nizungumze kwa sisi viongozi, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukilaumu sana vijana wetu. Tunalaumu vijana wetu, tunalaumu Gen Z, tunasema Gen Z amekosa adabu, tunasema nini? Munisikize kabisa. Alafu sisi tunajiita waheshimiwa. Tunakuja kwa jukwaa kama hii tunaongea, lakini matamshi yetu hayana heshima. Matamshi yetu hayaonyeshi heshima kwa taifa, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa jamii zetu, kwa Wakenya na kwa kitaifa. Sasa mimi nataka niweke challenge kwa viongozi wenzangu. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule Gen Z. Tunaelewana? Kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule Gen Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Tunaelewana kabisa? Hiyo ni point yangu ya pili. Tusimame vizuri, tujue mambo yetu. Point yangu ya tatu. Taifa ambalo linasimama imara ni taifa ambalo linatii sheria. Mheshimiwa Ichung'wah Kimani, Majority Leader, alizungumza hapa na akatoa mfano wa Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa maelezo yake hapo awali. Pia huyo mzee wetu Mwai Kibaki marehemu pia alitoa tamshi lingine. Alisema obey the law. Sisi wote we obey the law, tutii sheria. He made it a national rallying call. Mimi nataka niseme taifa ambalo linavunja sheria kiholela holela, vile unavunja kuni ukitaka kuweka kwa moto, tutakuwa tunaumiza taifa letu. Kwa Kuna institutions ambazo zinasimamia taifa, mahakama, judiciary. Alafu kuna institutions kama executive ambayo inasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya akifuatwa na Deputy President Kindiki, alafu sisi tunafata hapo executive. Alafu kuna institutions zingine za maana za security kama za defense, mama yetu amezungumza hapa, za interior, za security, police wetu. Alafu kuna institutions kama za IEBC ambazo ni referee ya kuhakikisha kwamba mambo hayaharibiki wakati wa kura. Nataka ni warai wa Kenya, a strong nation is the one that builds strong institutions, not a nation where you rubbish and discredit your institutions. Tafadhali kama Wakenya, let us respect that process, kwa sababu tunataka wakati wa kura watu waheshimu kura ambazo zimepigwa, matokeo. Kile kitu kinaitwa post election violence, inasema vurugu baada ya kura, post election violence. Sisi hatutaki IEBC kama vile tuliona marehemu Chebukati anasimamia kwa njia ya halali kule Bomas. Kuna nusu ya IEBC inajaribu kutangaza matangazo yao isiyo ya sheria kule Serena. That was dangerous for this country. Kwa hivyo tukizungumza sasa, tujue kwamba viongozi wetu Kimani Ichung'wah, hata wakina Kalonzo, wote walikuwa kwa NADCO, wakakuwa kwa dialogue, wakafanya audit ya uchaguzi, wakaweka sheria fulani ambazo zibadilishwe, tukaunda IEBC. Sasa IEBC ambayo imeundwa baada ya amendments ni IEBC ya taifa la Kenya, sio IEBC ya serikali, wala sio IEBC ya opposition. Ni IEBC ya taifa la Kenya. Nilikuwa nataka niseme hivyo ili tusiingie kwa shida. Nikimalizia, si hapa kuna mahospitali hazina za dawa, hazina dawa. Haya, nimesikia hiyo, nimesikia hiyo. Hiyo sasa tutaenda kupambana nayo turekebishe. Lakini kuna kitu kingine kwa hizo mahospitali, pahali wanaweka damu, si kuna blood bank ya kuweka damu, eh? Huyu anaonekana labda yuko karibu kupata mtoto. Sasa mimi nataka niwaambie, je, ukipata ajali kwa hii barabara ya kwenda Isinya saa hii na uende kwa hospitali na daktari aseme umevuja damu nyingi, unatakikana tukuongeze damu, wewe ukiwa kwa hali mahututi utauliza daktari, daktari, ole Sunguya, daktari, na kuomba kabla haujanipatia hiyo damu kwa mwili wangu, niambie ni ya kabila gani? Unauliza hiyo? Unauliza? Utakuwa mtu bure kabisa ikiwa utaweza kuuliza swali kama hilo. Utakufa kwa sababu utakuwa ukingojea damu ya kabila yako na saa zinaenda.
Kwa hivyo sisi kama Wakenya tuepukane na ukabila. Na yule Kenya wameoana, Wakenya wanaishi pamoja. Kula so integrated, wanakaa kila mtu wanakaa kama sisi tunataka tukae hapa Wakenya bila ukabila. Your bad manners from here mpaka huko. Shame on you. We have no room for tribalism. We have no room for that kind of cheap politics. And our president, kwa sababu tunasema two term, tunasema hivyo kwa sababu hatapata tamu ya pili ama awamu ya pili kwa fujo ama kwa kuiba. Hapana, atapata awamu ya pili na sisi tunamuunga mkono kwa sababu anachukua hatua ambayo ni ya maana kwa Wakenya na kuhakikisha kuna maendeleo ambayo itakuwa hapa. There must be a bit of pain and there'll be more gain.
Letu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.